Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Ndugu zangu wa Tanzania, nilikuwa nataka niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa kweli kweli. Na mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli, ili kusudi ukweli ubaki kuwa ukweli. Mimi najua siku zote mtu ukiwa mkweli ni lazima uchukiwe. Na mimi sikuja kupendwa hapa, nilikuja kufanya kazi. Kwa hiyo hata ukinichukia wewe, akinipenda mke wangu Janet inatosha. Kwa hiyo nataka niwaombe sana Watanzania tuweze kufanya kazi. Lakini kazi za zamani zilikuwa ni za ujanja ujanja tu, kwamba mtu anajua hapa kuna shangazi yangu hajasoma, ni lazima nimweke katika serikali yangu. Na mimi nachukia sana watu wanaopiga dili, na ndio maana kuna wakati mpiga dili kagua kalikuwa kakimbana, ni lazima atupe, kwa sababu anajua nitapiga dili nitanunua nyingine. Sasa katika serikali yangu, kama unajua kuna suruali ilikuwa inakubana unatupa, shati ilikuwa inakubana unatupa, kwenye serikali yangu ni heri uweke. Kwa kasi hii ninayokwenda nayo, hata kama suruali ilikuwa haikutoshi, ni heri uweke, ni lazima itakutosha tu. Na nataka niwaambie wale mafisadi waliozoea kuiba katika serikali yangu watapata tabu sana. Narudia tena, watapata tabu sana. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, naomba niwashukuru na niseme asanteni sana ndugu zangu.
Oh yes, tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru.
Jina langu ni Branly Bernardo Madati, ni rais wa Chuo Kikuu cha Mount Meru, ni rais wa serikali ya wanafunzi. Tunamshukuru Mungu tuliweza kuandaa event siku ya leo ambayo tumeita MMU Scholars Day na tumeipa theme I am the change. Mimi ni kiongozi mpya na ni shauku yangu na ni shauku kuona kwamba watu naoongoza wanaelewa kwamba wao ni sababu ya mabadiliko. Si mimi kiongozi peke yangu wala si wao peke yao. Sisi kwa pamoja tukiungana tutakuwa ni sababu ya mabadiliko. Tumekuwa na vitu mbalimbali, tumekuwa na inspirations kutoka kwa mtu anaitwa Joram Nkumbi wa Africa Youth Leadership Forum. Tumesikiliza hotuba kutoka kwa mkuu wa chuo, tumepata kuchekeshwa na mchekeshaji na ndugu yetu Oscar Nyerere. Imekuwa ni siku ya sisi kwa pamoja, lakini hata baada ya hapa tutaendelea na kampeni ya kujitolea kama viongozi, kukisafisha chuo, kuonesha mfano kwamba ukitaka kuwa kiongozi ama kama ni kiongozi, onesha mfano, uwe sababu ya mabadiliko, uwe sababu ya jambo fulani kutokea. Kwa hiyo hiyo ndio kubwa ambayo imetokea siku ya leo.
Me. And he prayed for me. Hapa tulikuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa ni kigoda cha Mwalimu. And he said, "My son, I want you to be greater than I. I want you to go there. Go back to your place, young man, and influence. Go and awaken the mind of young people. Go and tell them what they should do." And right now I am doing the same. Nafanya kile kitu ambacho profesa ameniambia, to awaken the mind of young people. And I'm so passionate about what I am doing. Niko na furaha sana kufanya kile kitu ambacho nafanya sasa. Hichi ni kitu ambacho nitafanya pengine for the rest of my life.